Mungu akubariki kwa kupanga kuja nyumbani mwa Bwana. Daudi anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana, maana nyumbani mwa Bwana kuna uzima, kuna amani, kuna uponyaji na kuna mambo mazuri nyumbani mwa Bwana. Na mimi nakuambia jisikie huko nyumbani mwa Bwana. Maana naweza kusikia jisikie huko nyumbani, kumbe nyumbani umeacha taabu, umeacha mambo mbalimbali ya kukuchosha, lakini jisikie kwamba uko nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Basi Mungu awabariki sana wageni ambao mmekuja kuabudu pamoja nasi. Ni mahali pazuri na tunawapenda wageni. Niombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu mwema. Mungu, tumekusifu, tumekutukuza, tumekuimbia Baba yetu wa mbinguni. Na sasa Bwana, tumekaa mezani pako, tunahitaji kula na kunywa. Bwana, nipake mafuta, nitumie kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Ninawaweka na ndugu zangu Bwana, kila aliyeingia nyumbani mwako asitoke kama alivyokuja. Sema na moyo wake, sema na maisha yake. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utatenda. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Amina. Basi tutakwenda kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Aliyeona anaweza akatusomea Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Aliyeona anaweza akatusomea.
Nasoma katika jina la Yesu. Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza hadi wa 10. Inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Hili ndilo neno la Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndo maneno ya Mungu tunaokwenda kujifunza siku ya leo, lakini kichwa cha ujumbe kinasema, je, mifupa hii yaweza kuishi? Je, mifupa hii yaweza kuishi? Au nguvu ya imani katikati ya kukata tamaa. Nguvu ya imani katikati ya kukata tamaa. Tumesoma maneno ya Mungu kutoka kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 37. Ni mojawapo ya maandiko yenye picha ya kiroho, na tunaona wakati Ezekieli anaandika sura hii au wakati haya maneno yanatamkwa, tunaona Ezekieli Walikuwa utumwani kule Babeli, na Mungu anampa Ezekieli picha ya taifa la Israeli likiwa utumwani, wakiwa wamechoka, wamekata tamaa, wameishiwa matumaini. Mungu anasema Ezekieli, Mungu akamchukua katika maono akampeleka kwenye bonde, anasema lilikuwa limejaa mifupa. Anasema na mifupa hiyo haikuwa tu mifupa ya jana ya juzi, lakini ilikuwa ni mikavu sana ya siku nyingi. Kwa hiyo jua lilishapiga, kama upepo ulishapiga, kama baridi ilishapiga. Anasema Mungu anamtazamisha hilo bonde limejaa mifupa, na anasema, anamuuliza swali, je, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Sijui ningekuwa mimi na wewe tungejibuje? Na tunaona kwamba hili swali halikuwa swali la kukurupuka tu kwamba umeulizwa swali halafu unajibu, lakini tunaona kwamba Ezekieli alitulia. Huenda unajua kuna ile unauliza swali halafu yani ni kama ufahamu unaenda unawaza chapchapu kwamba hivi aliyeniuliza mbona ni kama ana majibu. Yaani mtu anakuuliza halafu tayari ana majibu na anasubiri kwako. Unajiuliza hivi anauliza anatafuta taarifa, anauliza hana majibu, na kama ana majibu anatafuta jibu gani? Kama mtu unajibu unatafuta jibu gani? Na mimi nikaa wakati naandaa somo nikasema hivi, kwa nini Mungu anamuuliza Ezekieli kwamba je, mwanadamu mifupa hii yaweza kuishi? Kibinadamu unapoiangalia, huenda Ezekieli alipoangalia akaona ni mifupa mikavu, tena ni mikavu sana. Macho ya kawaida yanaonyesha tu kwamba haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba hii ilikuwa ni picha ya taifa la Israeli. Lakini bado Mungu leo anaileta picha hii kwenye maisha yako. Yamkini umekutana na changamoto, umekutana na magumu, umekutana na kukata tamaa. Yako mambo ukiangalia ni kama umesimama kwenye ule uwanda aliokuwa amesimama Ezekieli, na unaangalia jambo lako, unaiangalia ndoa yako, unaona kama ni mifupa mikavu, hakuna namna tena, hakuna suluhisho. Unaangalia eneo lako la kazi, ni kama lile bonde, ni kama Mungu amekusimamisha mahali fulani, anakutazamisha. Je, kuna uhai kwenye eneo lako la kazi? Kuna kupandishwa cheo kwa mazingira haya? Kuna uhai wowote ambao unauona kwenye biashara yako? Inawezekana umeshajaribu na kujaribu, umeongeza mitaji na kuongeza mitaji. Na hata Mungu anapokuuliza, yani unapoiangalia biashara, unapoitafakari, unapoitathmini, unaona kabisa yani haiwezekani. Umekata tamaa, umechoka. Ukiuangalia ukoo wako unaona ni kama bonde la mifupa mikavu. Ni kama Mungu anakutazamisha mahali kwamba hivi kuna neema ya wokovu ndani ya ukoo. Ukiuangalia ukoo, watu wanavyoabudu miungu, watu walivyo na sanamu, yani kila mtu amegeukia mambo yake, bado Mungu anakutazamisha ndani ya familia. Je, familia hii yaweza kumwamini Mungu tena? Je, ukoo huu unaweza ukamgeukia Yesu? Bwana Yesu atusaidie. Sasa Ezekieli aliulizwa jambo hili na hakujibu kwa kukurupuka, aliwaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine ndio maana sasa unaweza ukawa na ndoto zako zimekufa, tumaini limepotea, nguvu zimepungua, maisha hayana mwelekeo. Yaani kama mtu alikuwa anawaza kwamba inawezekana mwakani 2026 naamini kuna jambo zuri na kwenda kutokea, lakini majibu yamekuja tofauti na ulivyokusudia.
Kuna mtu amekuahidi lakini amegeuka, yani mpaka unawaza hivi huyu ndo fulani au ni mwingine au tumtazamie mwingine. Bwana Yesu atusaidie. Nguvu zimepungua. Wakati mwingine ulikuwa unatamani kulifanya jambo ukiwa na nguvu, wakati fulani ukiwa na nguvu ya hela, huna hela sasa. Yaani sasa kama ni jambo linahitaji hela na huna hela, hakuna matumaini. Na kuna mwingine sasa, yani ameshatoka kwenye kutathmini kwenye macho ya kawaida, ameshaingia kwenye hatua nyingine ya anajuta. Bwana Yesu atusaidie kwamba asingefua fulani nisingefika hapa, fulani ndio aliyenisababisha nikafika hapa. Yaani moyo umejaa majuto, moyo umejaa manunguniko, moyo umejaa, lakini bado katika hali hiyo, pamoja na manunguniko, pamoja na majuto, pamoja na umeweka listi ya watu waliokusababisha, Mungu anakuuliza swali leo. Je, hilo jambo linalousumbua moyo wako unalomlilia Mungu usiku na mchana, je, matumaini yanaweza kurudi tena? Uhai unaweza kurudi tena? Uzima unaweza kurudi tena? Haleluya. Sasa wapo watu watumishi wa Mungu ambao ni wakuu wa Mungu kwenye Biblia, tunaona pia walipitia kwenye changamoto kama hizo. Mmojawapo ni Ibrahimu. Amekaa mpaka amezeeka, anatamani mtoto. Kuna wakati mpaka Ibrahimu anamwambia Mungu, anasema, Mungu, hivi ni kweli mtumishi wangu huyu Eliezari ndo atarithi? Mungu akamwambia hapana. Lakini anamwambia hapana, akiangalia hali ya kawaida unaona haina majibu. Amina. Sasa hebu tujiulize, kwa nini Mungu anauliza wakati anajua majibu? Lengo lake lilikuwa ni nini? Kuna mtu akasema hivi, wakati mwingine hata wanandoa anaweza, yani mwanandoa akikuuliza swali usijibu kwa kukurupuka. Kwa sababu wakati mwingine anaweza akawa anakuuliza swali na ana majibu. Haleluya. Mtu anakuuliza umetoka wapi? Alishaambiwa kabisa ulikokuwa na ulichofanya. Ila tu anataka athibitishe hivi kwamba huyu mtu ni mwaminifu, ni mkweli. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hapa, kwa nini Mungu anauliza wakati anajua majibu? Mungu anapomuuliza Ezekieli, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Sio, hakuwa anatafuta taarifa, alikuwa anatafuta moyo wa nabii uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa anataka afahamu moyo wa Ezekieli ulikuwa wapi. Je, unamwamini Mungu au uko kwenye hali halisi anayoiona? Upo kwenye majuto kwa sababu walikuwa utumwani, wameteswa. Yaani kuna wakati mtu anatamani ningekuwa nyumbani, na wakati mwingine wakawa wanawadhihaki, wanasema tuimbieni nyimbo za Sayuni, wanasema tutauimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Tumaini limeisha. Yaani hakuna namna nyingine ya kuonyesha kwamba wanaweza wakarudi tena. Haleluya. Sasa kuna wakati Mungu anaweza akakuuliza swali, anautafuta moyo wako uko wapi? Amina. Anaweza akawa na jambo hili. Yaani unaweza ukawa umekaa unatafakari, unawaza, alafu inakuja kama sauti, yaani kama sauti kwamba hivi kweli huyu mtoto alivyoharibika hii, kuna uwezekano akaja akaokoka akampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna waliowahi Sunday school asubuhi anasema kuna mchungaji alimtubishaga mvuta bangi mmoja. Yaani anapomwombea sala ya toba yeye anaongeza na mengine. Akisema Bwana nisamee, anasemaje?
Nakwambia nikirudia unipige kipigo cha Osama bin Laden. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wakati mwingine unaweza ukamwangalia hata mtoto au unauangalia mtaa ulivyoharibika, watoto walivyoharibika. Yaani hata Mungu anapokuambia nenda kawahubiri Injili, nenda ukaseme nao, unaanza kuwaza wale pale. Kwa hiyo tunaona kwamba Ezekieli, Mungu anamuuliza swali kama hili, alikuwa anatafuta moyo wake mahali ulipo. Upo unamtumaini Mungu kulingana na hali anayoiona, au moyo wake umevunjika, umekosa matumaini na aamini tena kama Mungu anaweza akafanya. Amina. Anasema jibu la Ezekieli lilikuwa la hekima. E Mungu, ewe Bwana Mungu, wewe wajua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndio maana nimesema kwamba yani hili swala halikuwa jibu lake sio lilikuwa la kukurupuka. Unatakiwa uwaze mara mbili, kwa nini kaniuliza hivi? Anasema alisema Bwana Mungu wewe wajua. Kwa nini anasema hivyo? Alikiri mipaka yake ya kibinadamu, kwamba Ezekieli kama mwanadamu alikuwa na mipaka, kwamba anapoangalia mambo anajua kabisa kwamba hili haliwezekani. Hivi wewe mifupa, Biblia inasema ni mikavu tena sana. Halafu Mungu anamuuliza mifupa hii inaweza ikaishi? Kwa hiyo kama mwanadamu mwenye mipaka, kwamba nikiangalia kwa macho ya kibinadamu hili jambo haliwezekani, hakuna matumaini. Lakini tunaona kwamba alikiri ukuu wa Mungu anaposema Bwana wewe wajua kwamba mifupa hii inaweza ikaishi, kwa sababu ndani yako upo uwezo wa kuifanya iishi na ndani yako upo uwezo wa kuifanya isiishi. Kwa hiyo swala la mifupa kuishi au kutokuishi liko mikononi mwako. Ndio maana anasema Mungu wewe wajua. Bwana Yesu asifiwe. Alikiri uwezo wa Mungu. Unajua kuna wakati tunatakiwa tufike mahali ukubali kwamba hili jambo kweli kibinadamu limeshindikana na muhitaji Mungu. Wanasema kushindwa sio kosa, kosa ni kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu aliyeshindwa unaweza ukaja ukamtia moyo ukamwambia Bwana Mungu yupo, inuka tena, watu wanakoseaga, mitaji inaharibikaga, watu wanatapeliwaga, nyanyuka tena, chukua mtaji huu. Lakini mtu aliyekata tamaa ni ngumu kumsaidia kwa sababu tayari tumaini limeisha, amepoteza mwelekeo. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu Ezekieli aliliangalia ile bonde, lakini majibu yake hayakuonyesha kwamba amekata tamaa, kwamba hili jambo haliwezekani. Alikiri mipaka ya kibinadamu kwamba haliwezekani anapoangalia kwa macho ya kibinadamu, lakini alikiri ukuu wa Mungu anaposema Mungu wewe wajua kwamba jambo hili liko mikononi mwako, uwezo wa kulifanya liwe hai na uwezo wa kulifanya life liko mikononi mwako. Haleluya! Kwa hiyo kuna wakati ambapo akili za mwanadamu zinapofikia mwisho, kiri ukuu wa Mungu, hitaji msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliweka tumaini lake kwa Mungu kwamba Mungu anaweza. Yako mambo ambayo unapoyaangalia unaona kabisa hili haliwezekani. Acha kukaa kwenye majuto, acha kunung'unika, acha kutafuta mchawi. Kiri ukuu wa Mungu kwamba Mungu, jambo hili ni kweli limenishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku hapa ilikuwa Jumatano tulijifunza kwa habari ya hasira, ya kwamba ili kupona swala la kukasirika kasirika, fika mahali tambua, yani jigundue kwamba mimi nina hasira, kubali kwamba mimi nina hasira na nahitaji msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Unajua mawazo ya Mungu ni makubwa kuliko mawazo yetu. Na Mungu anapenda kufanya mambo makubwa pamoja na sisi. Na ndio maana wakati mwingine anatushirikisha. Haleluya. Lakini wakati mwingine jibu sahihi sio kueleza hali, bali ni kumwamini Mungu juu ya hali. Yaani ndio maana nasema kwamba yaani kuna mtu anaweza akawa mahali fulani anajuta kwamba huyu mwanamke ndo aliyenisababisha, huyu mwanaume ndo aliyenisababisha, huyu fulani ndo aliyenisababisha mimi nikapata hii hasara. Sasa Mungu, yaani wakati mwingine sio vizuri na sio jibu sahihi kueleza hali, lakini ni hali, yaani muamini Mungu juu ya hiyo hali kwamba Mungu anaweza, Mungu atanitetea, Mungu atanipigania. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini tuangalie pia Mungu huwashirikisha wanadamu katika kazi zake. Anasema sisi bila Mungu hatuwezi kufanya jambo lolote, na Mungu bila sisi hawezi. Ndio maana kuna vitu vingine Mungu anasema tumuombe, anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu huwashirikisha wanadamu katika kazi yake. Mungu hakumtaka Ezekieli awe mtazamaji. Yaani Mungu anapozungumza na Ezekieli kwamba mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi, akasema wajua wewe. Sasa anapomshirikisha anamwambia tabiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Mungu kabla hajakutendea muujiza anakushirikisha kwanza. Ndio maana nikasema hivi, tumekuwa na mambo mengi ambayo Mungu ametutendea kama Agape. Tumelijenga hilo korongo, ni milioni za hela. Kuna yale madarasa kule, ukilinganisha kilichofanyika pale darasani na ukubwa wa kanisa, wala huwezi ukalinganisha. Unajua ni Mungu ametenda. Yaani kuna hela yako pale, lakini kuna hela nyingi ya Mungu ambayo ameileta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine Mungu anaweza akakuletea wazo ni pana, ukiliangalia kibinadamu unamwambia Mungu, mbona sina hela? Mbona hapa ni jambo ambalo haliwezekani? Lakini Mungu anataka umwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwamba Mungu hakumtaka Ezekieli awe mtazamaji tu, lakini alitaka awe mshiriki. Na ushiriki wake Ezekieli, Mungu anapomwambia mifupa hii yaweza kuishi, akasema Mungu wewe wajua. Akaingia hatua ya pili. Alipoona ana mwelekeo mzuri na moyo wake upo kwenye imani, anasema tabiri juu ya mifupa hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yako mambo yanaweza yakaja, ziko changamoto zinaweza Mungu akaziruhusu kwenye maisha yetu. Halafu ukishavuka swala la kumwamini Mungu, Mungu anataka sasa mwanze kushirikiana kwenye utendaji. Ndio maana anasema kwamba imani bila matendo imekufa. Amina. Yaani ukamwamini Mungu tu kwamba mimi najua tu Mungu anaponya, lakini anapokuambia nenda ukaombee mgonjwa apokee uponyaji, asipopona watanielewaje? Nikiwa Kondoa, nilikuwa bado sijapata hata mtoto wa kwanza. Sasa kuna mama mmoja akawa amekuja, ni pande la mama. Yaani wewe usiangalie huu mwili nilionao kipindi cha nyuma, mtu akija ataziona picha zangu kwaga mwembamba kweli, miaka 25 iliyopita. Mama anamwangalia yuko hapo. Sasa akasema mchungaji yuko? Nikamwambia baba ameshaondoka. Akaenda wapi? Kuna mahali ameenda kufanya huduma. Anasema nilienda kwenye harusi, kuna chakula nilikula, tangia nilipokula tumbo linauma, anaendesha, yani hajakaa sawa. Kwa hiyo amekuja kwa mchungaji amuombee. Sasa mimi sio kwamba nilikuwa siwezi kumwombea, lakini yani nikimwangalia ni mama alivyopanda, yani nikijilinganisha, yani sijui nilikuwa napata hofu gani. Nikamwambia sasa mchungaji hayupo, msubiri. Saa 10 hajarudi, saa 11, 12 namtia moyo. Sasa yule mama akasemaje? Sasa mama mchungaji, naomba tu niondoke, nitakuja siku nyingine.
Sauti inaniambia muombee. Nikasema tu ngoja, lakini ngoja tu nimuombee, sio vizuri mtu aje alafu aondoke. Sasa baba naye ameshashindikana kuja. Nikamwambia sasa ngoja nikuombee. Akataka kupiga magoti. Nikamwambia wala hata usipige magoti, wewe kaa tu hapo kwenye kochi, mimi nakuombea. Nilivyoanza kuomba, mapepo yalilipuka. Sasa yule mama ni mkubwa, ila mimi ni mdogo, pambana hapo, pambana hapo, akafunguliwa mzima, akasema maumivu yameshatoka tumboni, ni mzima, najisikia vizuri, nashukuru sana. Amen. Yaani siku hiyo nilirudi ndani, yule mama nilivyomsindikiza ameondoka, nilimshukuru Mungu, nikamwambia, Mungu, kumbe unaweza ukanitumia na mimi. Haleluya. Yaani sikuamini, ndio muujiza wangu wa kwanza kwa mtumishi. Kumbe Mungu anaweza akanitumia hata mimi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moyo wako uko wapi? Uko kwenye hofu? Ndio maana Ezekieli, swala la Mungu kumuuliza Ezekieli, je, mifupa hii yaweza kuishi? Alikuwa anautafuta moyo wake. Uko wapi? Unamwamini Mungu au una hofu? Una mashaka? Unaogopa? Upo umekaa tu unanung'unika? Upo tu umekaa unatafuta mchawi? Mungu anakuuliza hilo jambo ambalo limekuwa gumu kwako, unamlilia Mungu usiku na mchana, unatamani Mungu aingilie kati, unamwamini? Amina. Mungu anatafuta ushiriki wako. Mungu anatafuta imani yako. Mungu anatafuta utii wako. Utii sio jambo dogo jamani. Utii sio jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna siku nilikuwa natafakari, tunatakiwa tuwatii waume zetu kama kanisa linavyomtii Kristo. Sio jambo rahisi. Haleluya. Nikaangalia kanisa linavyomtii Kristo. Unakwenda kwenye maombi, kuna kufunga na kuomba, kuja kwenye mikesha, kuna kufagia kanisa, kisha mazingira ya kanisa yako vizuri, yani yale mahusiano yako na Kristo. Wakati mwingine unatamani kufanya kitu, Roho Mtakatifu anakukataza. Hayo ni mahusiano, ni utii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu leo anahitaji utii wako. Yako mambo unatamani Mungu akufanyie, lakini utii wako ukoje? Ezekieli alipoulizwa swali akajibu. Swali la pili kaja, tabiri juu ya mifupa hii. Biblia inasema Ezekieli akaanza kutabiri. Anasema akashangaa, mfupa ukasogelea mfupa mwenzake. Akashangaa, he, mifupa inasogeleana, he, inakuja umbo la mtu tayari. Anasema akatabiri tena, ikaja nyama, mishipa ikatokea. Anasema likalala. Yaani ni jeshi kubwa, watu wamelala lakini hawana pumzi ndani yake. Akamwambia tabiri tena kwa ajili ya pumzi. Akatabiri tena, anasema likasimama jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yako mambo ambayo Mungu anataka kukushirikisha. Mungu anataka kufanya na wewe. Ni mara ngapi Mungu amekwambia jambo unaogopa? Kaombee mgonjwa asipopona. Fanya biashara hii, kipata hasara. Kuna mwingine anamwambia basi uza nyanya, akasema zikioza. Basi nenda mnadani, anasema nikipata ajali. Bwana Yesu atusaidie. Sasa wakati mwingine Mungu akishaona mtu ni mbishi, anaamwaga kumwacha. Lakini tunajifunza kwa Ezekieli namna ya kutembea na Mungu, kwamba huyu mtu Mungu anakuja na swali, anajibu, anamwambia tabiri, anatabiri, mambo yanatokea. Na ndivyo ilivyo kwetu. Yako mambo ambayo tunamlilia Mungu usiku na mchana, Mungu akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu, kuna mtu akasema, yaani kuna watu akiingia kwenye maombi ni kama anaenda kumsomea Mungu muhtasari, akimaliza anaondoka. Unajua zile taarifa za habari, unasoma, unasikiliza taarifa za habari, ITV imeshamaliza, basi msomaji wa taarifa anaondoka. Sasa kwa Mungu sio hivyo. Yaani hujapeleka shida zako Mungu asikilize. Yale ni mahusiano, ni mawasiliano. Mungu anapoongea, unapopeleka mahitaji yako mbele za Mungu, kuwa na muda wa kutulia, sikilize Mungu amesemaje. Amina.
Sasa wakati mwingine mtu anaenda analia analia analia, akishamaliza anajifuta machozi anaondoka. Kuwa na muda wa kumsikiliza Mungu. Amina. Alafu ifahamu sauti ya Mungu. Mungu anasema na wewe kwa namna gani? Kuna siku tunasoma habari za Eliya, anasema Mungu akamwambia akajifiche kwenye mwamba, nitapita. Anasema lilianza tetemeko la ardhi likapita, lakini Mungu hakuwepo ndani yake. Haya, ukapita upepo, Mungu hakuwepo ndani yake. Anasema baadaye ikapita sauti ya utulivu, sema Eliya, unafanya nini hapa? Eliya akamwambia, na Mungu akampa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu hujenga imani kupitia maswali. Ndio maana nikasema hivi, kuwa na muda wa utulivu mbele za Mungu. Sisi watu tuliookoka ni kama kuku. Ukiwa na jambo lako mbele za Mungu, kuwa na muda wa kuliatamia, kuwa na muda wa kuliombea. Halafu kuwa sensitive. Mungu anaweza akasema na wewe kwa ndoto, anaweza akasema na wewe kupitia neno la Mungu, anaweza akasema na wewe ukiwa katika hali ya utulivu. Wengine mpaka anasikia sauti kabisa. Sasa unajua hata kwenye kuku kuna makuku ambayo yani limeatamia muda mwingi linachunga nje, alafu muda mchache anakuja kuatamia mayai, vifaranga haviwezi kutotolewa. Ukitaka kitu cha kimungu kizaliwe, kuwa na muda wa kutosha wa maombi. Kaa kwenye neno la Mungu, soma neno la Mungu. Mungu anaongea kwa namna nyingi, na Mungu hatumtazamii tu kwamba anatokeaga hapa mlangoni. Mungu anaweza akatokea hata hapa. Mungu anaweza akatokea hata upande wa huku. Yaani Mungu hana kanuni moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu ana namna yake ambayo Mungu huwa anazungumza naye na anaelewa kabisa hapa Mungu anazungumza na mimi. Kuna vitu ambavyo mwingine Mungu anaweza akamkataza kabisa jambo, anaelewa kabisa hapa Mungu anakataza jambo. Kila mtu ana namna yake. Namna ambayo Mungu anaongeaga na mimi tofauti na anaongea na wewe. Hata kwenye utoaji, hujawahi unatamani kutoa kitu lakini unakuta moyoni unakatazwa. Mbona mazingira naona tu ni sawa, mbona hakuna shida yoyote, kuna shida gani? Lakini unaona moyo unakataa. Bwana Yesu atusaidie. Lakini tuangalie jambo la nne, lengo la Mungu katika bonde la changamoto lilikuwa nini? Kwa nini Mungu wakati mwingine anaruhusu changamoto? Au kwa nini Mungu anakupeleka huko kwenye hilo bonde uliloko? Maana kasema ni wakati mwingine hembo ingia kwenye ulimwengu wa roho, halafu nenda, yani hebu mimi nikupeleke kama Ezekieli alivyopelekwa kwenye lile bonde, akasimama akaliona limejaa mifupa. Sasa nenda kwenye lile bonde lako lile jambo lako lile linalokuliza usiku na mchana, na unatamani Mungu aingilie kati. Hebu simama hapo. Sasa lengo la Mungu kuruhusu hiyo changamoto hiyo, moja, Mungu anaamsha imani yako. Yaani Mungu kuruhusu hiyo changamoto ni kwamba Mungu anaamsha imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema kwamba unajua tunapotembea na Mungu unaenda zaidi ya mipaka ya kibinadamu. Kwamba haya mambo kibinadamu hayawezekani, lakini Mungu anaweza. Kwa hiyo imani yako iamke kwamba yako mambo mimi siwezi, lakini nikitembea na Mungu naweza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfano utoaga mchungaji anasema kwamba kuna siku panya na tembo, kuna daraja la mneso lilikuwepo, anatakiwa kuvuka. Panya kwa sababu ni mdogo angedumbukia. Tembo akasema sasa panda kwenye mgongo wangu twende. Wakaondoka. Wakiwa katikati ya daraja, daraja likanesa sana, likatikisika sana. Panya akiwa pale juu akasema, sisi ni wazito, Yaani ni wazito sana. Ona tunavyotikisa daraja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anapotaka kupeleka viwango vingine, anataka utikise daraja pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amsha imani yako. Mwambie Mungu, nipe kukuamini. Imani yangu iende viwango vingine. Mwaka huu tulimwambia Mungu tunataka kwenda viwango vingine. Tunataka kutoka tulipo kwenda anakotuita Mungu. Kwenda kutoka ulipo mpaka anapokuita Mungu sio jambo dogo. Linahitaji kujikana. Kuna vitu unavyovipenda Mungu atakwambia uviachie. Kuna marafiki zako unaowapenda Mungu atataka uachane nao. Kuna nyumba yako unaipenda Mungu atataka uondoke. Bwana Yesu atusaidie. Si tukiwa Kondoa tumekaa miaka 16 na Mungu akatujengea nyumba nzuri tu, tumeweka umeme, tumeweka maji na nyumba ni kubwa. Akatuambia twende Mwanza. Yaani mahali ambapo unaona sasa nimeshafikia mahali ambapo natamani sasa kumfurahia Mungu. Anambia hapa sasa twende. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kutoka ulipo kwenda anakokuita Mungu nika safari. Usipoangalia utaanza kuwa na migogoro na Mungu. Usipoangalia utaanza kumlaumu Mungu kwamba Mungu umenionaje? Mbona unanipeleka huku? Lakini Mungu kwa upande wake anatupa kitu chema. Anasema ikiwa waovu wanajua kuwapa watoto wao vitu vyema, Mungu wa mbinguni ni zaidi. Haleluya. Lakini kwa nini Mungu anaruhusu changamoto? Anasema kwa ajili ya kututoa kwenye mipaka ya akili yako. Yaani Mungu anataka kukutoa kwenye mipaka ya akili yako. Yaani yupo mtu yuko kwenye bonde lake, sio ni la kazi au ukoo tu, kuna washirikina. Yaani unatamani hata kwenda nyumbani, watoto wakasalimie nyumbani, lakini unawaza yani hali halisi ilivyokaa, yani natamani, unaogopa hata kupeleka watoto. Lakini Mungu anataka uvuke hiyo mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu akiwa upande wako hakuna aliye juu yako. Lakini jambo lingine, Mungu anataka kukushirikisha huo muujiza. Lakini Mungu anataka kukufundisha kumtegemea yeye. Amen. Lakini jambo la tano, Mungu anataka kubadilisha mtazamo wako. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akawa mahali mtazamo wake umeshafika mahali, yani kama ni ugonjwa amepitia kwenye changamoto za magonjwa, amefika mahali ameona huu ni ugonjwa wangu, anauita ugonjwa wake. Sasa Mungu anataka kutoe hapo, kutoka kwenye kuangalia ugonjwa ufike mahali kwa kumwamini Mungu kwamba anaweza akakutoa kwenye huo ugonjwa. Amina. Mimi nashuhudiaga mara kwa mara kwamba mimi nilipataga changamoto ya mapafu kujaa maji nikiwa Kondoa, mapafu yalijaa maji. Wamepima vipimo vyote, hakuna, sio hakuna TB, hakuna nini, hakuna nini. Wakafika mahali wanawaza sasa, ngoja tu tumpe vidonge vya TB aendelee kutumia. Nilitumia vidonge vya TB miezi 8 na sikupona. Mpaka yani akili yangu ilipofika mahali wazo likaja kwamba niingie kwenye maombi siku 7 nikiwa kwenye hali mbaya. Nikaomba siku ya kwanza, siku ya pili, Mungu alikuja kunifungua siku ya 6. Nena nilikuwa nje naota jua. Yaani baridi ilikuwa inatoka ndani. Naweza nikavaa sweta ya kwanza, ya pili na koti juu, lakini bado najisikia baridi. Nikiwa nyumbani kwangu, nikawa niko pale nje naota jua, nikasikia sauti kabisa inaniambia ingia ndani kaombe. Ingia ndani kaombe. Nikaingia ndani, nikaanza kuomba. Yaani nguvu iliyoshuka pale sijawahi kuiona mpaka leo. Mungu akaniponya, ni mzima mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wakati Mungu anataka akutoe kwenye ule mtazamo.
Kwamba hapa mimi ni wakufa tu, hapa yani nafukuzwa kazi tu, hii kwa hali hii sidhani kama nitasurvive, yani sijui, sidhani kama nitapiga hatua. Mtazamo. Gideon akiwa amejificha anapepeta ngano, malaika akamwambia inuka wewe shujaa. Lile swala tu la kumwambia inuka wewe shujaa, anataka amtoe kwenye mtazamo wake kwamba mimi ni familia maskini, ukoo wetu yani ndo maskini wa mwisho na mimi ndo ni mdogo, siwezi kwenye hiyo kazi unayotaka kunituma, haiwezekani. Akaambia nenda kwa nguvu hiyo hiyo na Bwana atakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotaka kumuinua mtu ni lazima kwanza aubadilishe mtazamo wake. Mungu anapotaka kukutendea muujiza lazima kwanza ashughulike na mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mwingine ameshakaa, kabila letu ni la aina hii, familia yetu ni aina hii, maisha yangu ni aina hii. Hata Mungu akikwambia nunua gari, unaanza kuwaza hivi, mimi nitaweza kumudu gharama za kupeleka gari garage? Nitamudu kununua mafuta? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anaviruhusu kwenye maisha yetu kututoa kwenye mtazamo fulani. Na hapo kwenye mtazamo kuna mambo mawili. Mungu anaweza akakuruhusu, yani anaweza akakutoa kwenye mtazamo kwa namna ya kukuruhusu au kukukataza. Yaani kuna mwingine anasema mimi kwenye kazi hii siondoki, ninaamini hapa ndo nimefika. Lakini Mungu akakutoa kwenye huo mtazamo kwamba hapa bado hujafika, anakunyanyua hapo, anakutoa, anakupeleka kwingine. Sasa na hiyo nalo liangalie, usije ukawa na migogoro na Mungu. Ukafika mahali Mungu, nenda siendi, nenda siendi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sisi watu wa Mungu tunatakiwa, hata Daudi alipotaka kupigana vita, nguvu ya kupigana ipo, ile ule moyo kwenda huko, lakini alimuuliza Mungu, je, niwapandie watu hawa? Kuna maeneo Mungu alimruhusu, kuna maeneo Mungu alimkataza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye mtazamo kuna maeneo Mungu anaweza akakuruhusu, kuna maeneo Mungu anaweza akakukataza. Amina. Nimalizie kwa kusema kwamba Mungu anapotaka kututendea muujiza lazima ashughulike na mitazamo yetu. Tunaona Ezekieli aliona mifupa mikavu, lakini Mungu aliona jeshi kubwa limesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoka kwenye ule mtazamo naona mifupa mikavu, Mungu anataka uje kwenye mtazamo wake kwamba ona kuna jeshi, ona kuna uwezekano, ona kuna ushindi, ona Mungu yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba pia Mungu anatamani tuwe na nguvu ya kujibu kwa imani kama alivyojibu Ezekieli ya kwamba wewe wajua. Alijibu kwa unyenyekevu, alijibu kwa imani, alijibu kwa kumtegemea Mungu. Angeweza kusema Mungu, fupa hili mikavu haiwezi, wewe mwenyewe unaona. Hata Petro, Mungu anamwambia, Yesu anamwambia Petro, tweka mpaka kilindini. Anasema mzee, tumehangaika usiku kucha hatujapata samaki. Anasema nenda, nenda tena. Petro alipotii alipata samaki ya kupata. Yeah. Kwa hiyo Mungu anataka kututoa kwenye mtazamo, lakini pia anataka tujibu kwa macho ya imani. Yaani usijibu, ndio maana anasema kwamba usijibu kwa macho, jibu kwa imani. Kwa macho ni hali halisi unayoiona, mazingira, ugumu wa maisha, ugumu wa kupata majibu, yaani kwamba haiwezekani, lakini kwa imani unaona Mungu hapa inaweza, mimi siwezi, lakini Mungu niliye naye anaweza. Haleluya. Ndio maana hata kwenye huduma unaweza ukaenda, watumishi wa Mungu wapo wanapelekwa kwenye mazingira magumu, katikati ya wachawi, katikati ya washirikina, lakini wapo wanapasua na wanaishi. Hakuna hilizi, hakuna mganga, hakuna mtaalamu. Mungu yupo, analinda nyumbani, analinda kanisani, anakulinda njiani. Amen, amen. Na juzi hapa tunaona watu ilikuwa ni ajali mbaya, walikuwa watatu na mmoja hakuwa amefunga mkanda. Kama unaamini kwamba Watu wanatokaga kwenye ajali salama kwa sababu wamefunga mkanda. Mmoja hakuwa amefunga mkanda, lakini walitoka salama wote. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, hatumwangalii kwa macho ya kibinadamu, tunamwangalia kwa jicho la rohoni kwamba Mungu anaweza. Na usiruhusu macho yakupe jibu la mwisho. Ruhusu nguvu ya Mungu iliyo ndani yako na imani kwamba ndo liwe jibu la mwisho. Mungu ndo mwenye majibu ya mwisho. Maana yaani mtu anaweza akaenda hata kwa daktari aambie ugonjwa wako huwezi kupona, lakini Mungu jibu la mwisho linakuja na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na Mungu vizuri, tulia kwenye maombi, pata muda wa kusoma neno la Mungu, tunza mahusiano na Mungu, utamwona Mungu. Na Mungu anajulikanaga kwa watu ambao ni watulivu kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na muda na Mungu ili uone makuu ya Mungu. Tulia na Mungu, ishi maisha matakatifu, mpende Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba mwisho Ezekieli alipotii, jibu la mwisho asema Mungu akamwambia aombe kwa ajili ya uhai kuja juu ya ile miili. Na tunaona kwamba Ezekieli akatii, akatabiri tena. Roho akawashukia wale watu na wakainuka wakawa jeshi kubwa. Kwa hiyo tunaona kwamba wakati mwingine nguvu ya kibinadamu, akili za kibinadamu, ujanja wa kibinadamu unaweza ukafikia mwisho. Roho Mtakatifu aliye ndani yetu anaweza akafanya mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nguvu ile ile iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu iko ndani yetu. Yaani hahitaji hata kwenda kuombewa na mchungaji, hahitaji hata kwenda kutafuta sijui keki ya upako. Wewe mwenyewe ukitulia, ukikaa na Mungu vizuri, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Inawezekana. Hebu tusimame. Tusimame. Tunajua kwenda viwango vingine sio kwa nguvu, sio kwa akili zako, bali ni kwa Roho wa Mungu. Mungu ndo anayeweza kutenda mambo yote. Tunaona Mungu ni kama nguvu ya umeme. Nguvu ya umeme unaweza ukaitumia kadri unavyotaka. Yaani tukija hapa tukiconnect vyombo vinafanya kazi, tunaburudika, tunamfurahia Mungu. Lakini kupitia umeme mtu anaweza akaja na birika la maji akachemsha, mwingine akaja na wali wake akaupika, mwingine akaja na keki akaoka, mwingine akaja na pasi akanyoosha nguo. Kwa hiyo tunaona kwamba yani namna unavyojiconnect ndicho yani kile unachojiconnect kwa Mungu ndicho unachokipata. Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu ndani yetu, inahitaji tu. Yaani sasa kuna watu anaweza akaenda akaconnect hapo, yani switch socket iko pale, yeye anaweka umeme, anaweka waya pale, anauacha hapo, hujajiconnect. Lakini hebu mwambie Mungu, natamani kujiconnect, natamani niwe vile unavyotaka niwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapo watu ambao wakimruhusu Mungu kufanya nao kazi, wakiruhusu ule ushirikiano wao na Mungu, Mungu anaweza akawatumia kwa mambo makubwa mpaka tukashangaa. Yaani unawaza hivi ndo huyu fulani tuliokuwa tunasali naye ndo huyu. Kuna vipawa, kuna karama, ziko hazina nyingi ambazo mtu akijiruhusu kutumiwa na Roho Mtakatifu, kuna mambo makubwa yanaweza yakatokea. Haleluya. Basi nimemaliza kama mwanadamu, nimenyamaza. Roho Mtakatifu aendelee kusema na wewe. Roho Mtakatifu aendelee kufafanua zaidi na zaidi. Basi nitakuwa naimba wimbo wa kuabudu, nikukaribishe. Kama kuna jambo ambalo unatamani Mungu akufanyie, unatamani Mungu aonekane, ziko changamoto, yako mambo umekosa majibu, yuko Roho Mtakatifu mchana wa leo, yuko Mungu aliye hai mchana wa leo, anashughulika na mambo magumu. Ezekieli alipoona na kutazama lile bonde, mipaka ya kibinadamu ilifikia mwisho, akili ya kibinadamu ilifikia mwisho, akaishia kusema, Mungu wewe wajua. Kwa kusema hivyo alikiri ukuu wa Mungu, akijua Mungu anaweza kuleta uhai juu ya mifupa hii ikaishi, na Na Mungu alipomwambia tabiri, Ezekieli akatabiri, akaona mifupa inaanza kusogeleana, akaona nyama zikatokea, mishipa zikatokea, na akatabiri uhai ukatokea, likasimama jeshi kubwa. Hebu twende mbele za Mungu mchana wa leo. Najua inawezekana unapita kwenye changamoto, inawezekana unapita kwenye mambo magumu na unamhitaji Mungu aingilie kati. Yuko Mungu ambaye aliongea na Ezekieli, hajabadilika, hana historia ya kubadilika, hana historia ya kushindwa, hana historia ya kusema uongo. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele, na amesema akiwa upande wako hakuna aliye juu yako. Hebu nitakwenda kuimba wimbo na tutakwenda kumwomba Mungu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Bwana atakupa hatua mpya, Bwana atakutenda maisha yako tena, Bwana atakupa neema mpya. Kama upo ambaye baada ya kusikia neno hili la Bwana unasema ni heshima ya pekee nifike madhabahuni pa Bwana na Bwana anipe hatua mpya tena katika yale ambayo yanakabili maisha yako. Kama upo karibu na kama haupo, tutakuwa tunaomba pamoja, neema ya Bwana itakuwepo kuyagusa maisha yetu. Usiogope, usikate tamaa, usipoteze tumaini, maana Mungu yupo, Baba yupo, anayetupenda, anayetujali, ambaye ni nguvu yetu, ambaye ni kimbilio letu. Kila mmoja paza sauti yako mbele za Bwana, yaombee maisha yako kuliitikia neno la Bwana. Na wakati watumishi wa Bwana wakiombea hawa ambao wamefika hapa madhabahuni. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa uaminifu wako na makusudi yako. Wewe umesema nasi na kila aliyefika madhabahuni pako Bwana, wewe unafahamu kusudi lako, unafahamu mapenzi yako. Namwombea neema yako, namwombea uwezesho wako, namwombea msaada wako, namwombea Bwana neema toshelezi itokayo mikononi mwako. Wewe ndiye Mungu ambaye umesema na moyo wake na utamsaidia kwa neema yako. Katika jina la Yesu Kristo nakuombea neema ya Bwana, Msaada wa Bwana, pokea neema kamilifu, pokea msaada wa Bwana, pokea uwezesho wa Bwana sawasawa na neema yake. Bwana akakuguse, Bwana akakuinue, Bwana akakutendea mema sawasawa na uaminifu wake, sawasawa na makusudi yake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo nakuombea neema na uwezesho wa Bwana, msaada na nguvu ya Bwana kaguse maisha yako. Pokea neema toshelevu, pokea msaada wa Bwana. Bwana akakutendee, Bwana akakutendee kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea msaada wa Bwana. Bwana akakufungue, Bwana akakuweke huru kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana mfalme, Mungu wa kweli, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni nguvu yetu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni kimbilio letu na msaada wetu. Bwana, twalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa neno lako ulilosema nasi. Tunasema ndio kwa neno lako. Tusaidie Bwana kuamini. Huenda tumezungukwa na mifupa mikavu, tumezungukwa na changamoto kwenye ndoa zetu, tumezungukwa na changamoto za afya zetu, tumezungukwa na changamoto za miradi na biashara zetu, tumezungukwa na changamoto kwa watoto na familia zetu. Lakini mchana wa leo unasema Bwana, kila kitu kinaweza kuwa hai. Nasi tunalipokea neno lako, tunaliamini na tunaliishi kwamba inawezekana. Bwana ubarikiwe, Bwana utukuzwe. Bariki mtumishi wako uliyemtumia siku ya leo, wabariki watu wako ambao wamekuja kukuabudu wewe, na tunalipokea neno lako kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Amen. Tunaweza tukaketi. Mungu akubariki sana Mchungaji Vumilia kwa ajili ya neno la Bwana na kwa ajili ya kukubali kutumiwa na Bwana. Huyu dada tumetoka mbali sana, toka mbali sana. Akiwa mwana CS wangu aliwahi kukimbia kipindi kwa sababu alipangwa kuhubiri, akapotea kabisa na ujumbe, hakuja kabisa kwenye kipindi. Baadaye Bwana akasema na mimi, yeye kuwa mke wangu, basi nikapewa jukumu tena. Kwa ninapomuona amesimama hapa kuhubiri, nasema Bwana utukuzwe, wewe unaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa na wale waoga wengine wote mnaojificha na kutetemeka na kutaka kukimbia hapa na pale, inawezekana kutumiwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunalipokea neno la Bwana na asante sana kwa Mungu kusema na sisi. Na tusiogope, tusivunjike moyo. Asiwepo wa kukata tamaa, asiwepo wa kuweka silaha chini. Jina la Bwana libarikiwe. Tutapigana mpaka dakika ya mwisho, na ushindi ni haki yetu. Na kuombea Bwana akutetee, Bwana akuvushe, na Bwana alifanye somo hili kuwa silaha yako ya vita. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kabla hatujaenda kufunga ibada yetu na kuwatakia baraka za Bwana, ndugu yetu Mgata alikuwa anaomba kusema kitu kwa sekunde chache sana. Najua anataka kusema nini. Karibu mzee wetu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama nilivyojitambulisha pale awali, jina langu Joakim. Hapa mama alikuwa anazungumza maneno hapa yakiwa yananichoma sana moyo wangu. Neno moja ambalo nilishika sana, anasema kwamba Mungu unaweza kufikiri kwamba atatokea pale. Yaani akili zetu zisikae hapo. Akili zetu zijue kwamba Mungu anaweza kutokea mahali popote. Kwa mfano leo mimi sikupanga kuja hapa, lakini Mungu kwa njia zake, kwa uwezo wake, kupitia tatizo lililopata ndugu yangu huyu, nimeweza kufika hapa. Sema amina.
Amen.
Huyu ndugu yangu tumetoka naye mbali sana. Leo nimekuja kama kumshukuru Mungu kwa ajili ya huyu ndugu. Ajali aliyopata huyu bwana anafanya kazi ofisi moja, hapo vitengo tofauti, ofisi mbili, ni ofisi ambayo iko katika jengo moja, Yuko ofisi moja na mimi niko ofisi nyingine. Na siku ile wakati tunaondoka pale ofisini tulikuwa wote kwenye hiyo gari. Mungu alisema na mimi kabisa kwamba leo kunatokea ajali. Yaani mchungaji, nasema ukweli kabisa mbele za Mungu. Tulipofika sehemu, kwa hiyo imani yangu siseme imani, si nisemeje, kama sikuamini siku ile kwamba inatokea ajali. Hao watu wakanishusha sehemu, mimi nikaendelea na safari zangu, wao wakaenda zao. Isipokuwa nitaka nimwambie ndugu yangu, bwana, naona kama kuna ajali inatokea, lakini naona kuna uzito fulani. Niliposhuka kwenye gari, neno moja tu nilisema, Mungu wasaidie huko wanakoenda. Mimi nikaenda zangu. Yaani sikukaa muda mrefu, huyu bwana ananitumia message, ndugu mwenzako tumepata ajali. Yaani nikakumbuka lile lile neno aliloniambia Mungu, kunatokea ajali. Lakini kwa lile neno ambalo nilisema Mungu watangulia watu, Bwana alitenda. Sema amina.
Amen.
Mtu mmoja akasema kwamba hawa watu wale wanaoangalia michezo ile ya movies sema hawa watu hivi wametoka kwenye gari hii kweli? Hao walikuwa ni Terminator 1 hao. Zile movies zile za Terminator 1, si gari inavurugika huko, naona mtu ametoka huko mzima kabisa. Sema hawa jamaa walikuwa Terminator hawa. Au kama kulikuwa na mkono wa mtu, basi wale watu wamewajaliwa, hao wale watu hawagusiki kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi leo nimekuja tu kumshukuru Mungu kwa ajili ya huyu ndugu yangu.
Amen.
Maana huyu bwana tumetoka naye mbali sana. Tumetoka naye mbali sana. Huyu ndugu nimetoka naye mbali sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Sana. Namshukuru Mungu sana. Natamani kuongea mengi lakini nashindwa. Kwa sababu uwezo wa Mungu ni wa ajabu sana. Ni mkuu sana. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nao mengi ya kuongea lakini bado nashindwa. Naomba nitaongea wiki ijayo. Asante sana.
Amen. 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 Basi tumshukuru Mungu kwa ulinzi na utunzaji wake. Baba yetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ushuhuda huu. Ni Mungu unayetoa taarifa na ni Mungu unayewatunza watu wako. Asante kwa kuyatunza maisha ya ndugu yetu Msua pamoja na wenzake, lakini asante pia kukitunza kile chombo. Na asante pia Bwana, tunaendelea kuiombea ofisi yake na kazi yake, na kama kulikuwa kuna mkono wa adui tunaukemea. Lakini Bwana, tunaomba neema na utukufu wako anaporejea kazini kesho. Mpe kibali chako, mpe utetezi wako, mpe neema tena ya kufanya kazi kwa ubora zaidi na kwa neema itokayo mikononi mwako. Bwana, doa lolote adui alilotaka kulipanda ofisini kwake tunalifuta doa hilo. Kusudio lolote baya la kuharibu kazi yake tunalikemea, halina mamlaka. Utisho wako ukaende pamoja naye na ukainue utetezi kila upande na kuwa salama. Bwana, tunakuinulia sifa, heshima na utukufu kwa kuwa wewe ni mwema na wa haki. Na sasa Bwana, watu wako wanapotawanyika, ulinzi na utunzaji wako ukaende pamoja nao, ukiwatunza, ukiwahifadhi, ukiwatetea. Uaminifu wako na baraka zako Bwana zikatuhifadhi. Ni kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu tunaomba haya na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Asante sana watu wote wa Mungu. Mungu wetu ni mlinzi sana. Mimi mwenyewe ni shuhuda wa ulinzi wa Bwana. Nimewaambiaga nimepataga ajali zaidi ya 7, lakini moja ya ajali mbaya sana tuliipata tukiwa kwenye spidi 100 na gari ikapinduka ikazunguka mara 3. Kwa hiyo ilipigiza ubavu, ikapigiza keria, ikapigiza ubavu, ikatua na tairi. Na tulikuwa watu 4 ndani ya gari. Wote tulitoka tukiwa wazima. Na Mungu alituponya. Na nilikuwa niko kwenye ziara ya idara ya vijana, nikabadilisha gari tukaendelea na ziara. Mungu ni mtunzaji. Mungu ni mlinzi. Kwa hiyo hatuna kitu cha kuogopa. Ndani ile ofisi uko salama kabisa, wala hakuna cha kuogopa, wala usiogope barabarani.
Kuombea neema kwa jina la Bwana. Na mamlaka ya Mungu yatangulie pale. Kama kuna agenda za adui zikashughulike nazo wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Asanteni sana watu wa Mungu. Leo kidogo tumechelewa kama nusu saa kutoka, lakini mnafahamu tabia yetu, tunapenda kutoka kwa wakati. Lakini ikitokea mara moja basi tuchukuliane. Sawa watu wa Bwana. Mungu atubariki sana, twende na amani ya Bwana. Ndugu zetu wa Kondoa, tupelekee salamu zetu na waambieni bado tunampenda Bwana na bado tunaendelea mbele. Na ndugu yetu Mgata, sisi tunakupenda, tunaamini umefika. Swala la kumshukuru Mungu tulikuwa ni kufahamu njia. Basi tutakupa muda tu wa kufungasha fungasha, tutakusubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Na wengine wote, Mungu wa mbinguni atubariki. Tuwe na wiki yenye mafanikio, wiki yenye baraka. Lakini kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa usikose. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ana mkate kwa ajili yetu wa pekee sana Pasaka hii. Usikose, njoo usikie neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tumefikia mwisho wa ibada yetu. Mpe jirani yako mkono. Naam. Naam.